Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na robo ya pili inayosema ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Leo tutaangazia somo la 10 linalosema udanganyifu wa mwisho wa Shetani. Katika somo hili tutajifunza kutoka katika mafungu ya Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya 9, Ufunuo wa Yohana sura ya 16 aya 13 na aya 14, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya 16 na ile aya 17, Ezekiel sura ya 8 aya ya 16, Ezekiel sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 20 na Ufunuo wa Yohana sura ya 18 aya ya 4 na ya 5. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 na ile aya ya 17. Neno la Mungu linasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ilikuwa moja ya asubuhi zile za kupendeza za Septemba huko Chicago. Jua lilipochomoza juu ya ziwa Michigan na wasafiri wakipambana na msongamano wa magari kwenye barabara za mwendokasi, na watoto walikuwa wakienda shuleni. Kisa cha kufadhaisha kilianza kuibuka, kilicholeta hofu ndani ya mioyo ya watu wa Chicago. Watu walianza kuugua sana, na wengine walikuwa wakifa saa chache tu baada ya kunywa vidonge. Wakati wa kupima, kila moja ya vidonge kilithibitika kuwa na snaidi, aina ya sumu kali ya potassium, sumu hatari. Mtu mwenye wazimu alikuwa amechanganya dawa. Hata leo hatujui ni nani aliyefanya hivi. Kama tulivyoona, Ufunuo inatuonya kwamba wakaao katika nchi watakunywa sumu inayoua iitwayo mvinyo wa Babeli. Kuna mafundisho ya uongo na mafundisho ambayo mwishowe yatasababisha kifo tu. Hata hivyo, ulimwengu haujaachwa bila dawa, ulinzi dhidi ya sumu ya kiroho. Ujumbe wa malaika watatu. Katika somo la juma hili tutaendelea kuangalia si tu madanganyo ya Babeli, lakini mpango wa Yesu kutuokoa kutokana nayo na kifo ambacho yangekileta vinginevyo. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Juni 3. Katika sehemu ya ufafanuzi wa mwalimu, sehemu ya kwanza ya muhtasari, mwandishi anasema Ufunuo sura ya 14 aya 8 inatangaza anguko la Babeli ya kiroho. Kama tulivyoona juma lililopita, Babeli ilikuwa mtesaji wa watu wa Mungu katika Agano la Kale. Kwa hiyo, Babeli inafaa kabisa kuwa ishara ya ngome ya upotovu, kitovu cha uasi wa imani na adui mkuu wa ukweli. Juma lililopita tulijifunza pia tofauti ya mwanamke aliyevikwa mavazi meupe ambaye ni kanisa la kweli la Yesu Kristo na mwanamke kahaba ambaye ni kanisa lililoasi. Tuligundua kuwa mfumo wa uongo wa kidini ujulikanao kama Babeli unategemea wanadamu viongozi wa kidini kwa ajili ya kupata mamlaka yake kuliko kuyapata kutoka kwenye neno la Mungu. Babeli inapata nguvu zake kutoka kwenye serikali badala ya kutoka kwa Kristo. Kwa kupatana na desturi ya dini nyingi za uongo, Babeli hutumia sanamu kuwa viwakilishi vya miungu yao. Juma hili tutajifunza aina kuu mbili za uongo wa Babeli: dhana ya roho isiyokufa na ibada ya mungu jua.
Kwa karne nyingi dini za kipagani zimeamini kwamba roho haiwezi kufa. Imani hii inapatikana kwa mataifa yafuatayo: Misri, Ashuru, Babeli, Umedi na Uajemi, Ugiriki na Rumi. Wazo hili la kutoweza kufa kwa roho liliingia katika kanisa la Kikristo katika karne za mapema sana, pamoja na ibada ya sanamu za kipagani ambazo zililetwa ili kuupendezesha Ukristo na kutukuzwa kama watakatifu. Kosa la pili ni kuabudu jua. Hili pia liliingia katika kanisa la Kikristo mapema kidogo, wakati viongozi wa Kikristo walipojaribu kuwaridhisha wapagani na kuufanya Ukristo uwe wa kuvutia sana kwao. Utakatifu unaodaiwa kuwa wa Jumapili na kutokufa kwa roho ni madanganyo mawili ya Shetani kwa ajili ya siku za mwisho. Juma hili tutajifunza udanganyifu huu katika nuru ya neno la Mungu. Mtume Yohana alipokuwa akiandika kitabu cha Ufunuo, jiji la Babeli ya kale lilikuwa limeshaharibiwa kwa muda mrefu. Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo kuelekea mwishoni mwa karne ya kwanza baada ya Kristo. Babeli ilikuwa imepinduliwa na Wamedi na Waajemi mnamo mwaka wa 539 kabla ya Kristo, zaidi ya miaka 600 kabla. Nabii Isaya alitabiri hatima ya Babeli: hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi, wala Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Isaya sura ya 13 aya 20. Kwa karne nyingi unabii huu umethibitishwa kuwa kweli. Alexander wa Ugiriki alileta watu 10,000 Babeli ili kuondoa magofu na kulijenga upya jiji hilo. Alifia Babeli kabla ya mradi huo kukamilishwa. Baada ya kifo chake, mpango huo uliachwa. Mji umebakia ukiwa magofu kwa zaidi ya miaka 2500. Fumbo la Babeli katika Ufunuo kwa uhakika halihusiani na jiji la Babeli. SDA Bible Commentary inafafanua kwa uzuri kabisa utambulisho wa Babeli ya kiroho. Kwa hiyo, Babeli halisi na ya fumbo kwa muda mrefu imekuwa ikitambuliwa kuwa adui tangu zamani wa ukweli wa Mungu na watu wake. Kama ilivyotumiwa katika Ufunuo, jina hilo ni mfano wa mashirika yote ya kidini yaliyoasi pamoja na uongozi wao toka zamani za kale hadi mwishoni mwa wakati. Unabii huu wa kuanguka kwa Babeli unapata utimilifu wake wa siku za mwisho katika Uprotestanti, kuondoka kwa ujumla kutoka kwenye usafi na usahili wa Injili. Madai haya yanatuelekeza kwenye maswali kadhaa muhimu. Je, zipi zilikuwa ni sifa kuu za Babeli ya Agano la Kale? Je, baadhi ya mazoea yake yalichukuliwa na kutumiwa kwa kanisa Katoliki katika karne za awali baada ya kupaa kwa Yesu Kristo? Tayari tumeona katika somo la juma lililopita kwamba sanamu zililetwa kanisani na kujumuishwa katika ibada ya Kikristo. Juma hili, kama tulivyoeleza katika muhtasari wetu, tutaangazia makosa mengine mawili ambayo yalichafua kanisa Katoliki katika zama za kati: kutokufa kwa roho na utakatifu wa Jumapili. Ellen G. White anatoa kauli hii ya ajabu akiunganisha makosa haya pacha pamoja. Kwa njia ya mafundisho mawili makuu ya uongo, kutokufa kwa roho na utakatifu wa Jumapili, Shetani atawaweka watu chini ya madanganyo yake. Wakati ambapo fundisho la kwanza linajenga msingi wa imani ya kuongea na wafu, Fundisho la pili linajenga mshikamano wa kuikubali Rumi. Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyoosha mikono yao kutoka upande mmoja hadi mwingine wa korongo refu, kushikana mikono na imani ya kuongea na wafu. Watavuka shimo kubwa ili kushikana mikono na mamlaka ya Kirumi. Na chini ya mvuto wa muungano wa mamlaka tatu, nchi hii itafuata katika nyayo za Rumi katika kukanyaga haki za dhamira. Hiyo inapatikana katika Pambano Kuu ukurasa wa 449. Imani ya kuwasiliana na mizimu. Kote katika kitabu cha Ufunuo, imani ya kuwasiliana na wafu inaonyeshwa kuwa ni moja ya udanganyifu wa mwisho wa Shetani ili kuunganisha ulimwengu na kuongoza kwenye pambano la mwisho la dunia kati ya watu wa Mungu na majeshi ya uovu. Ufunuo sura ya 16 aya 14 inaeleza, hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Ufunuo 19 aya 20 inaongeza kwamba wale waliopokea alama ya mnyama walikuwa wamedanganywa na miujiza na ishara hizi za uongo. Na Ufunuo 13 inathibitisha kwamba shetani awakosesha wale wakaao juu ya nchi na ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 aya 14. Kulingana na Ufunuo sura ya 18 aya ya 2, Babeli imekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Kwa kutumia umizimu, shetani atafanya kazi kwa njia ya miujiza ya uongo na udanganyifu wote. Wathesalonike wa pili sura ya 2 aya 9 na ya 10. Moja ya udanganyifu wake wa mwisho utakuwa kuchukua mwonekano wa watu waliokufa, yeye na malaika zake waovu, na upotoshaji wa ukweli wa Biblia pamoja na upotoshaji wa Sabato. Ellen G. White anatupatia picha hii ya kutisha ya kile kinachowajia wale ambao wamekubali upotoshaji wa kutokufa kwa roho. Fundisho la ufahamu wa mwanadamu katika hali ya kifo, hususan imani kuwa roho za watu waliokufa hurudi kuwatumikia watu walio hai, limeandaa njia kwa ajili ya imani ya kisasa ya kuwasiliana na mizimu. Ikiwa watu waliokufa wamekwenda kwa Mungu na kwa malaika watakatifu na wakiwa na fursa ya maarifa makubwa zaidi ya yale waliokuwa nayo kabla, kwa nini wasirudi duniani kuangazia na kuwafundisha walio hai? Yeye Shetani ana uwezo wa kuleta mbele ya watu mfano wa marafiki zao waliokufa. Bandia inakuwa kamili, mwonekano uliozoeleka, maneno, sauti vinatokea kwa usahihi wa kushangaza. Wengi wanafarijika kuwa wapendwa wao wanafurahia uzuri wa mbinguni, na bila tahadhari ya hatari wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Inatoka katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 421. Hebu tusije tukajivunia ujuzi wetu wa ukweli wa Biblia na kuamini kuwa hatuko katika hatari ya haraka kutokana na udanganyifu huo wa wazi. Fikiri tena. Imani ya umizimu wa kisasa inaenda mbali zaidi ya malaika waovu kuchukua mfano na sura ya wapendwa wetu. Waadventista wanaoiamini Biblia kwa sehemu kubwa hawawezi kudanganywa na Beelzebuli akitokea uvunguni mwa kitanda chao usiku, arudipo mjomba wao mpendwa Barney kutoka kaburini akiwa na nuru mpya mnamo siku ya Sabato.
Imani ya kuwasiliana na mizimu katika hali yake ya kisasa ya shetani kujivika mwili wa kibinadamu inaonyeshwa katika shambulio la hila lakini lenye kuharibu zaidi ukweli wa Biblia. Mojawapo ya itikadi zake inayotukumbusha pale mwanzo katika bustani ya Edeni yenyewe ni uongo wa kufisha wa nyoka kwamba wanadamu watakuwa kama miungu wanapoivunja sheria ya Mungu. Tunaona fundisho hili potovu likijitokeza tena kwenye dini za kisasa na kutangazwa kwa mvuto wa ushawishi katika fundisho la fanya kama upendavyo, ambalo ni ukanushaji na ushambuliaji wa sheria ya Mungu. Udanganyifu huu wa hatari unashusha chini mamlaka kamilifu na isiyobadilika ya sheria ya Mungu hadi kwenye mamlaka ya kibinadamu na matakwa ya kitamaduni. Chini ya mamlaka ya mwanadamu, sheria ya Mungu inafanywa kutokuwa na nguvu wala ya lazima kutiiwa na wanadamu. Matokeo mizayo ni kwamba mamlaka ya neno la Mungu yanadhoofishwa na kupuuzwa kwa kiasi kikubwa katika tamaduni zetu za kisasa. Mwisho wake ni lini? Shetani hajali kabisa namna anavyotudanganya na miujiza ya uongo ya imani ya kuongea na mizimu. Iwe ni kwa shambulio la wazi kupitia nuru mpya kutoka kwa ndugu zetu waliokufa, au kwa shambulio la hila zaidi juu ya uvuvio na mamlaka ya neno la Mungu. Kwake yote ni sawa. Kwa hiyo ni lazima tuvae silaha zote za Mungu, Waefeso sura ya 6 aya 10 hadi ya 18, tukiomba kwa ajili ya utambuzi ili kugundua udanganyifu wa hila wa adui yetu asiyelala. Shambulio katika ukweli wa Sabato. Na hatua hii inatuongoza kwa ustadi kabisa kwenye udanganyifu mkuu wa pili ambao Shetani anatumia kuwadanganya watu wa Mungu katika siku za mwisho. Ni fundisho la uongo kwamba Sabato haitumiki tena kwa sababu sheria ya Mungu haitulazimu kuitunza tena. Udanganyifu huu wa mwisho una mizizi yake katika mambo ya kale. Ibada ya kuabudu jua kwa muda mrefu imekuwa ikifanywa na watu wa tamaduni za kale. Mungu mkuu wa watu wa Babeli alikuwa ni Bel-Marduk. Alioneshwa akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi cha dhahabu katika hekalu la dhahabu mbele ya meza ya dhahabu. Alikuwa mungu jua wa haki, nuru, ukweli na mwenye mamlaka ya kifalme. Encyclopedia Britannica ina makala yenye utambuzi inayoeleza ushawishi wa mungu jua kwenye ustaarabu wa zamani. Kulingana na wahariri wa Britannica, watu wa kale waliamini mungu jua ni mtoaji wa uhai kwa ulimwengu wote. Kwa jicho lake lisilopepeswa na lionalo kila kitu, yeye ni mtoaji wa haki makini na muunganishaji wa nuru kwa takribani ulimwengu wote. Kwa uelimishaji na utiaji maarifa, jua ni chanzo cha hekima. Utawala wenye sifa hizi kuu za mamlaka ya kutoa fadhila, haki na hekima ni muhimu kwa uongozi wowote wa kidini, na ni kwa muktadha huu kwamba itikadi iliyostawi sana ya mungu jua inapatikana. Wafalme walitawala kwa nguvu za jua na kudai kuwa ni wa ukoo utokao juani. Miungu ya jua, miungu inayojiunganisha na jua, eti ni wakuu na wanaoona yote. Mara kwa mara, jua huwa ni sifa kuu ya au huhusianishwa na uungu wenye mamlaka ya juu. Watu wa Babeli pamoja na waabudu sanamu wenzao walimheshimu sana mungu jua, Bel-Marduk. Mfumo wa uongo wa kidini wa Babeli wa wakati wa mwisho, kama vile wenzao wa kale, unapuuza sheria ya Mungu. Katika karne za awali, majadiliano yalitokea kati ya kanisa Katoliki la Kirumi ili kuuridhia utamaduni wa kipagani unaowazunguka.
ili kujitenga na Wayahudi na kuwahubiri Injili wapagani. Viongozi wa kanisa na serikali waliungana ili kuiheshimu Jumapili, kwanza kama siku ya mapumziko ya kiraia na kisha kama siku rasmi ya ibada. Katika karne za zama za kati, chini ya usaidizi wa Babeli, muungano huo unaofungamana na kanisa na serikali waliingiza mapokeo ya wanadamu badala ya neno la Mungu. Kuabudu sanamu kulichukua mahali pa kumwabudu Yesu moja kwa moja. Ukweli wa Biblia kuhusu hali ya wafu ulibadilishwa kwa fundisho la kutoweza kufa kwa roho. Sabato ilibadilishwa kutoka siku ya saba Jumamosi kwenda siku ya kwanza Jumapili. Ilionekana kuwa upotovu na udanganyifu vitashinda. Lakini kitabu cha mwisho cha Biblia, yaani Ufunuo, kilitabiri kwamba Mungu angeinua masalio wa siku za mwisho ambao wakiokolewa kwa neema na kupitia kwa uwezo wa Kristo aliye hai, wangeishi katika utii kamilifu wa Mungu na kutangaza ujumbe wake wa siku ya mwisho kwa ulimwengu. Katika sehemu ya tatu ya matumizi maishani, mwandishi anasema, hebu tafakari. Somo la juma hili linapaswa kutuongoza kutafakari kwa uzito kuhusiana na uzoefu wetu wenyewe wa kiroho. Iwapo shetani atatumia imani ya kuongea na mizimu ili kuwadanganya mamilioni, kwa sababu wanatamani sana ishara na miujiza kuliko ukweli wa neno la Mungu, je, inawezekana kwamba sisi pia tunaweza kudanganywa ikiwa msingi wa uzoefu wetu wa kiroho ni hisia na mhemko? Yafuatayo ni baadhi ya maswali kwa wanadarasa wako kutafakari juma hili ndani na nje ya darasa. Je, mhemko una nafasi gani katika uzoefu wetu wa kidini? Vipi kama hisia zetu zinatuelekeza upande huu na neno la Mungu hutuelekeza upande ule? Tunafanyaje sasa? Je, hisia zetu huwa mwongozo salama daima? Toa maelezo. Vipi kama ungetokewa na mwonekano wa mpendwa aliyekufa? Ungefanya nini? Muhimu zaidi, ni nini kinga yako pekee dhidi ya madanganyo ya imani ya kuongea na mizimu katika utamaduni wako ambayo yanadhoofisha ukuu wa neno la Mungu? Kubadilishwa kwa Sabato ni kiashirio cha kuachwa kwa neno la Mungu. Mabadiliko haya yalifanyika hatua kwa hatua kwa karne nyingi. Mara nyingi udanganyifu wa shetani ni wa hila, ni mwenye mikakati ya ujanja ujanja. Je, inawezekana kwamba tunaweza kuwa kwenye mteremko unaoteleza wa kufanya maridhiano katika maisha yetu wenyewe? Ikiwa ndivyo, maridhiano hayo yanaweza kuwa ni nini? Zaidi sana, je, ni vitu gani unaviona kama ni changamoto kuu ambazo kanisa linakabiliana nazo leo katika eneo la kufanya maafikiano, kulegeza masharti? Jadili kauli hii ifuatayo. Shetani atafanya miujiza yake ili kufanya udanganyifu. Ataziinua mamlaka zake kuwa kuu. Kanisa linaweza kuonekana kama linakaribia kuanguka, lakini hakika halitaanguka. Linasalia wakati wenye dhambi katika Sayuni watapepetwa, makapi yakitenganishwa na ngano safi. Hili ni jaribu la kutisha, lakini halina budi kutukia. Watakaopatikana kuwa waaminifu na wakweli si wengine, bali ni wale ambao wamekuwa wakishinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao. Ni kipengele au vipengele gani vinakuvutia zaidi katika kauli hii? Kwa nini? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa somo la 10.
Somo lilokuwa likisema udanganyifu wa mwisho wa shetani. Kama ni mara yako ya kwanza kufika katika channel hii, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Lakini pia ninaendelea kukualika uendelee kujifunza zaidi kwa kina ili tuwe tayari kwa ajili ya kukabili wakati wa mwisho. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema.